Amemsuta Rais Uhuru Kenyatta kwa kile alichosema ni kulegeza kamba katika vita dhidi ya ufisadi, huku akiahidi adhabu kali kwa wanaoendeleza ufisadi nchini iwapo atachaguliwa kuwa rais wa tano wa taifa hili katika uchaguzi mkuu wa Agosti 9. Wajackoyah aliyasema haya nyumbani kwake Indangalasia, eneo bunge la Matungu katika kaunti ya Kakamega, katika hafla ya kumkaribisha nyumbani rasmi baada ya kutangaza azma yake ya kuwania urais.
Ilikuwa shangwe na nderemo nyumbani kwake Indangalasia Matungu, kaunti ya Kakamega. Hii ilikuwa ni hafla ya kipekee ya kumkaribisha nyumbani Profesa George Luchiri Wajackoyah.
Hata wewe pia umekosea Wakenya kuruhusu watu wengine kuja kuibia Wakenya, na wewe mwenyewe umeketi hapo unaangalia, unaleta tu commission twingine twa uongo na kweli. Hizo tu commission tukija, hamna mtu anapelekwa jela.
Katika hotuba yake aliahidi kuwachukulia hatua wafisadi na wale wanaofuja fedha za umma iwapo atapewa fursa ya kuliongoza taifa hili.
Tumeibiwa, tukaibiwa, tukaibiwa, na wenye wametuibia ni wale wale tu, manyani wale wale. Mara watakuwa Azimio, mara sijui watakuwa Ford nini, oka na badia badia befu sabadia. Death penalty on corruption. Hizi churches mnaona hizi na mapadri wengine wanajifanya hapa ndio wamefika London na sisi hatujafika. Hao ndio waizi wakubwa sana. Hii makanisa si Uhuru amesema juzi, wanapelekewa pesa, wanasema wanaimbia imbia, wanamwimbia imbia mwizi mwingine. Uhuru amewaambia nyinyi ndio mmefanya nchi imeenda wapi? Baada ya kuombea watu dhambi zao zivutiwe, wewe unachukua pesa. Si kanisa moja imerudisha 1.2 million yes.
Wakati ile kesi ya KEMSA ilitokea, ulituahidi ndani ya siku 21 wale walihusika katika kuiba pesa ya COVID watakuwa wamechukuliwa hatua. Sasa hii imekuwa ni miezi na sasa tena umeanza kupanga mambo ya serikali itayokuja.
Aidha, alikariri kuwa katika jitihada za kufufua uchumi wa nchi atahalalisha marijuana pamoja na kutekeleza mfumo wa masaa 24 ya uchumi nchini.
Ambao amefungiwa katika jela kwa kuvuta tundu ya bangi. Tarehe 9 mwezi wa 8 wanatoka tu. Huwezi ukaenda ukafunga jamii mzima. Unamchukua mtu ambaye amepatikana na katundu unaweka yeye bail in 20,000.
Kadhalika, kiongozi huyo wa Roots Party ameahidi kufanyia marekebisho katiba katika kipindi cha miezi 6 baada ya kuchaguliwa ili kumfaa kila mwananchi.
Niwaulize Wakenya kwamba hii constitution mnaitaka, mkisema ndio, kipengele gani mnataka kutoa, ni gani nataka kuja. Manake mimi siwezi kufanya na hii constitution. Hapa unaona kwamba askari hapa hawana nyumba, askari hawana kitu chochote, hata mabusu yakija wanabeba kwa pikipiki.
Kwa wakazi wa Mumias ambao wengi walitegemea kilimo cha miwa, Wajackoyah amesema kuwa atafufua uchumi wa eneo hilo kwa kuwarai wenyeji kukumbatia kilimo cha marijuana.
Bangi roll moja hivi inauzwa shilingi 50. Miwa mzima hivi inauzwa shilingi 10.
Je, tutapanda bangi karibu eka 50. Na hiyo eka 50 tunaweza kuvuna magunia karibu 800.
Violet Auma, TV47, Kaka.